Wapendwa pamoja nami ndugu na madada, hapa kwa Faraja TV, chemichemi ya furaha, na kukumbusha mara kwa mara, ni mimi wenyu tu. Wacha tuendelee na hii kipindi zetu ya uzima rohoni na nidhamu. Tumeisikia kwamba huyu tajiri anajishibisha kila siku kwa anasa, Lazaro naye anakaa mlangoni na vidonda vingi, na pia alikuwa na tamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa akaja wakamramba vidonda vyake. Kuna jambo moja ninayopata ya kwamba katika hali ya maandiko ya huu masikini Lazaro hakuwa na qualification yoyote ile. Qualification yake ni umasikini, ni vidonda vingi na kutamani kula mabaki. Hatukutajiwa juu ya wazazi wake wala ndugu zake wala dada zake wala mashemeji wala wajomba wala wajakazi wala watu wa ukoo wao, lakini tunafahamishwa kwamba alikuwa mkaaji wa pale mlangoni, permanent residence of the gate. Mahali pake pa kukaa ni pale mlangoni, na akiwa pale alikuwa anatamani kujishibisha kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, kwa sababu ikifagiliwa inawekwa kwa pipa ya takataka iliyo karibu na geti pale. Makombo ikibaki ufagiliwa, inatupwa kwa lile pipa ya takataka iliyo karibu na geti, naye hapo ndiye hujishibishia. Ye utamani sana. Rafiki zake walikuwa ni mbwa wanamramba vidonda vyake ili uchungu uzime. Mazishi yake haikutangazwa, lakini maandiko yasema hapa chini, na tukimbie mbio kiasi. Ikawa yule masikini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Bwana asifiwe. Ati ikafika wakati huyu tajiri akafa, masikini akafa, wote wakafa. Tajiri akaandaliwa mazishi, dignitaries burials. Gari lile la mili ikaongoza ikiwa na fruta na tena maua ya juu juu ya bei. Na sio hivyo tu, magari mingi ikafuatana, matangazo kwa magazeti, matangazo kwa runinga, matangazo kwa redio, matangazo ikavuma na mazishi ikahudhuriwa na wengi, kwa sababu ni tajiri na akazikwa. Bali yule masikini aliyekufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, na umasikini wake na vidonda vyake Na mwenye kukula makombo, asiyetangazwa, asiyehurumiwa, asiyokumbukwa, ati ya kwamba walikuwa na kula, yeye na alikuwa nakula kila siku kwa anasa, kwa majivuno, kwa kujiinua, kwa hali ya msukumo wa mali aliye naye. Lakini hawakuwa nakumbuka masikini pale kwa mlango, awekewe bakuri apelekewe, ama aitiwe akule akiwa amestareheka. Yeye alikuwa tu anatamani mabaki, kwa sababu ndiye chakula chake kila wakati. Kumbe wakati huu wote yeye ni mastaka, anakuwa anaisomba pamoja. Yeye alipochukuliwa, alipokufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu, apumzike, astareheke, asherekee. Sasa ile sherehe hakuwa naye, ile furaha hakuwa naye, ile starehe hakuwa naye, sasa aipokee kwa wingi, kwa wingi na kwa utere, tena kwa shangwe na kushangiliwa. Bali tajiri akasikwa. Basi kule kusimu aliyainua macho yake tajiri akiwa kusimu, akainua macho yake alipokuwa katika mateso, anaangamia, analia, anadhofika. Yeye akainua macho yake katika mateso yale, akaangalia, akamuona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Yani aliona Ibrahimu kwa mbali, Lazaro naye ako kifuani mwa Ibrahimu. Yeye ni kutulia, ako katika kiturizo, ako katika hali ya kushangilia tu, ametulia. Tazama hapa, akalia kwa sauti akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie. E Baba Ibrahimu, nihurumie. Yeye tajiri akalia. Usije ukasahau tajiri yako na jina kuu. Tajiri yako alikuwa na anasa nyingi. Tajiri alikuwa na jina kali. Tajiri alikuwa kiongozi wa ajabu. Yeye sasa akalia. Popote unaponisikia na mwenzio mlio naye, mwambie tajiri ndiye anayelia, kiongozi yule ndiye anayelia. Ndiyo anayetoa sauti akasema, Ibrahimu, Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, nihurumie. Anafaa kuhurumiwa yeye yule ambaye hakuwa anahurumia Lazaro, na huruma anayezihitaji kwa Baba Ibrahimu, umtume Lazaro. Ule Lazaro mwenye kungojea tu babaki, ule Lazaro mpagaji wa pale kwa mlango, ule mpangaji wa mlangoni mpangu, yeye umtume achovye ncha ya kidole chake majini tu, kidole kimoja, aiburudishe ulimi wangu, kwa sababu mwili wote waungua. Ulimi hata unayetoa sauti ya kilio ndio umeangamia zaidi. Auchovye ili utulie, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Bwana asifiwe wapendwa. Nataka kuambia nini? We jigambe na anasa za dunia hii, jigambe na anasa ulizo nazo, jifurahishe na ukule kila siku kwa anasa, lakini siku yaja, siku yaja, hawa wanaonekana masikini hoi hoi, hawa wanaonekana masikini wasiopendeza, hawa wanaonekana ya kwamba hawafai kamwe, hawapendezi kamwe. Hao ni mastaka wanayekusombea, Ni mashtaka wanayekuletea pamoja, ni mkusanyiko wa mashtaka inayoletwa ndiposa upate kuhukumiwa naye. Nataka kusema nini? Mahali pale marafiki wa huyu Lazaro, na kukumbusha, walikuwa ni mbwa tu, ndio walikuwa na ramba vidonda vyake zinatulia. Sasa sio hivyo, sasa kumegeukana. Yeye ameingia katika kifuani mwake Ibrahimu, yeye anapata kitulizo. Hapo ndio anayepumzika, hapo ndio anayesherekea, hapo ndipo anayesherekewa, anafurahiwa na malaika waliompeleka mpaka pale kwa sababu ya ushindi. Tajiri alikuwa naona huu maskini Lazaro hapendezi, huu maskini Lazaro hafai kamwe, lakini sasa katika kuzimu anaona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akaona mtu anayeweza kumwonea huruma ni Ibrahimu baba, na ikiwezekana kama anaweza tuma Lazaro na hiyo kitulizo alizo nazo na hiyo furaha aliye naye, achovye kidole yake tu kwa maji, aje tu amuguze ulimi wake. Lakini Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Ibrahimu akamjibu, baada ya kutuma Lazaro achovye kidole, alimjibu akamwambia, wewe mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako uliyapokea mema, na kweli ilikupea kitulizo. Miaka ile ulikaa naye, miaka ulikuwa naona kama kukaa miaka 70 80 ni mzuri sana kwa hiyo anaza, lakini naye Lazaro miaka yake alikaa jinsi alivyopata mabaya, lakini sasa anafaa ndiye anayefarijiwa, nawe unaumizwa. Kwa hivyo malipo yako ni kuumizwa, ya Lazaro ni kufarijiwa. We ndio maana na hata nami mpendwa, wewe usiopendeza, wewe usiokubalika, wewe usioonekana kama kitu, wewe usioonekana kama unafaa, wewe ulio na shida na taabu, wewe ambao unadhihakiwa, unadharauliwa, wewe ndiye ninaye kufariji hapa kwa Faraja TV na chemichemi ya furaha, kwa sababu wewe ni wa maana, wewe washinda wote, wewe washinda wote, watoto wetu washinda wote, watoto wetu wapendeza, watoto wetu wanatufaa. Kwa hivyo watoto wetu mbarikiwe, watoto wetu mnafaa, msijidharau, msijidharau kamwe. Wazazi msijidharau, mwafaa sana. Na ndio maana yupo wakati wa kufarijiwa na yupo wakati wa kuteswa, uko wakati wa kuumizwa. Wewe jiulize, ni wa kuumizwa ama ni wa kufarijiwa? Wewe ni swali lako wewe mwenyewe ujiulize na ujijibu. Wewe ni wa kuumizwa ama ni wa kufarijiwa? Jijibu. Muda haupo upande wetu, kwa hivyo ningekuomba wacha tuachilie hapo, tuendelee naye wakati kama huu, siku kama hii, hapa hapa kwa Faraja TV. Ndiye uwezaye kufarijiwa, ndiye uwezaye kufarijiwa, na ndiye uwezaye kukumbushwa wewe kama ni wa kuumizwa, na ugeukie kuumizwa, uingie upande wa kufarijiwa. May God bless you, may God see you through. Tunapoachana, si mwingine ni yule wenyu mdogo kuliko wote, John Muraguri, na ukiwa na jambo lolote waweza kawasiliana nasi katika nambari hiyo unaoipata hapo kwa screen, na tutaendelea vyema na wewe. Wacha tusuluhishe kwa kusema Mungu awajalie, Mungu awapende, Mungu Fanyie makuu na ajabu. Tunapowachana tuseme nini? Ila tu tushukuru Mwenyezi Mungu. Baba umwema na mwaminifu, mwema na mtakatifu, hapa kwa Faraja TV Baba umetufariji, umetubariki, na zaidi ya yote tumeongea na watu wako. Ukumbuke wote Baba wanafaa kufarijiwa kwa wakati huu. Najua kuna wazazi wengi, taifa letu lina huzuni sehemu mbalimbali, wengine hata walipoteza mali zao. Mungu wetu wafariji. Wengine wamepoteza mioyo yao. Mungu wetu, wazazi wao, ndugu zao, watu wao wafariji, waonekanie na watendee makuu. Wewe ndiye unayejua jambo hili, wewe ndiye unajua wenye kutenda jambo hili, wewe ndiye unayojua wale wametekeleza. Sisi hatujui, bali wewe Mungu unajua makusudi yao. Haya yote ni anasa inayofanya kukafanyike jambo kama hii, ni anasa tu, ni anasa tu ambaye ni ya muda mdogo, ni ya muda mdogo, bali mwisho wetu kuna furaha. Kifuani pake Ibrahimu kuna furaha, kuna kufarijiwa, kuna kuinuliwa. Katika jina la damu ya Yesu Kristo twajiachilia kwako, twachilia taifa kwako kwa wakati huu, kwa muda huu, twaiachilia kwako. Tauni zetu zote twaziachilia kwako, ziongozwe na wewe, zilindwe na wewe, zionekaniwe na wewe, katika jina na damu ya Yesu Kristo ninaomba hata na kuamini. Na nikiwaachilia wapendwa watumishi wa Mungu, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kujijua, si wakati wa anasa. Tuachane na pesa, tukumbuke Mungu na watu wake. Mambo ya kuletewa mapesa kama kanisani na nini na nini, harambee na kadhalika, nimeonya, tafadhali kwa hisani, wachaneni nazo. Tukumbuke Mungu katika jina la damu ya Yesu Kristo. It's time to change. Watoto waanze kutulaumu kama kanisa. God bless you.